Ayo Jay.
Some material may be inappropriate for children under 13.
Ladies and gentlemen, help me welcome the short story segment. Hello guys. Yani boss, nimetulia, nikapata call, mambo mambo babe, coming over. Nikasema of course, sina kitu nafanya. Mimi huyo huyo nimeenda nimejiandaa. 3 hours later niko kwa mama. Mama amenialika vizuri, mapochopocho hapo, vinywaji, tumejinice. Ah, kawaida. Tabia ya watu wazima, ya masaa yetu tukafeel poa. Akaniambia na feel nimechoka, acha ni doze. Aliniambia nafaa pia kuwa na travel. Tamalizia mambo mengine morning hours, akijipanga travel. Mimi nimedoze asubuhi, nimeamkia Panadol, Cetamol, kubomoa kama kawaida. Pa, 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 pa. Yep, nimebomoa fiti, ameshukuru, nimetoka. So nimetoka, nimeamua sitapitia kwa busy, still a little early, siwezi fungua busy. So acha niende kwa hao kwanza. Mimi nimechomoka, nimeenda kwa hao yangu kijani. Kufika hivi kwa dona notice, ah, sina key. Nampigia naona ashiki. Sema sawa, acha nijirudishe, si ni kwangu. Nimekuwa hapo kama 1.5 years. Ni kwangu bana. Mali ni yangu. Mimi huyo huyo, guu kwa guu. Mara dhati niko kwa do, nimefika kwa mama tena. Kuguza mlango amefinya padlock. What happened ni amefinya padlock lakini spare key yake haiko far. Cause ni kuna time fulani alimess sana juu ya spare, so nikamwambia apatie ka dem neighbor fulani kako class 7, kamwekee in case of anything. Mimi nikabishia dem neighbor, madhake akuangi anakuwa kama night shift ndiye hajaingia masaa 4 hapo asubuhi. So kakanipatia key. Mimi ndio nimeingiza mkono haraka haraka, nimesema nisiamshe mama, huenda wenye nilitoka ali doze. So akasema acha nifungue tu nichukue key yangu mimi nichomoke. Boss, nimeingiza mkono, kitu niliambia tu ingiza mkono haraka haraka, fungua, usipige kelele mingi unnecessary, pap, chukua toka. Juu nilikuwa najua place nimeacha exactly key. Mimi nimefungua kidogo, mama ameshtuka, ameamka, naingia hivi kwa mlango na mimi. Ai mambo, umeshindwa kwenda, umekaa mtu doze. Juu mimi nikakujiandaa tu ndo nitoke sai sai. Nikamwambia hapana, nimekamia key nilisahau hapa. Kuangalia pale nilisahau key haiko. Ka small table, coffee table. Kwa coffee table hakuna key. Nikamwambia mama, umeona key yangu basi ukaniwekea mahali juu ilikuwa hapa exactly. Akaniambia hapana. Tukatafuta tafuta kidogo, moja mbili, akaniambia ai, pigia best yako hizo muone venye mnaweza. Sina kwa na spare yako ni the same route tu, uende ukichukua ukienda. Tutaangalia hii baadaye. Ah, nikasema safi mama, acha nimwache ajiandae. Sasa nataka tu kutoka hivi ndio nafikia kwa mlango tena. Mungu ni nani? Saja akacheza kama yeye kama kawaida, mchezo ni yake, alianzisha na yeye atamalizia. Baba yao. Kidogo nikasikia krr. Ah, hey babe, nayo ni nini? Hiyo sauti imetoka wapi? Ni kama mtu amevunja nyumba yako. Mama akaniambia, haya hapana, maybe ni paka. Mimi kwa tumeka kanini ka fruits hapo, nikachukua kisu fulani kubwa hivi kidogo, nikainua hivi nini chini ya bed kiasi niangalie. Nilifeel sound imetoka hapo. So chini ya bed ni kudark kiasi. Alafu anakuwa amepanga panga some drawers fulani hapo ndani ameweka papers or something. So nikaguza kwanza na hiyo kisu tu, tu, nifanye hivi nione kama ni panya itatoka obvious. Unajua watu kikirkir vitu then panya inatoka. Na kama ni paka pia itashtuka. Nikachapisha kisu huko ndani tu, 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 kidogo nikasikia tu sauti ya paka, paka nzima. Si paka, paka nzima, paka juu ya mapaka, ndani ya mapaka, kando ya mapaka. Sauti fulani hivi iko na ni ya paka tu. Anyway, ya sauti ya paka nikasema, ai, paka ni kubwa. Kidogo kakisu kenye nilidunga naona kako na stain ya damu. Nikasema hii paka nimeidunga leo. Hii nikaona acha niteremke chini niangalie. Nikasikia mama amepiga nduru. Why? Nikajua labda anaogopa paka kama ameona ni nyoka. Nikasema mimi na deal nayo. I'm the man of the house, nigga. Hiyo mimi napita nayo. Haya, mara dhati nikaingia hivi. Nikapitisha tena kisu mara kadhaa before niiname. Sasa ikae iko closer, ni paka ama ni nyoka ama nini. Ipatane kwanza na kisu, jua kisu ni sharp. Cha kidogo nikasikia kadamu kama tss, kama nimwagikia kidogo. Sauti ilipigwa hapo saa hii mara ya pili hii haikukuwa ya paka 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 paka. Hii ilikuwa ya paka juu ya mapaka. Paka yenyewe sasa original. Ile yani kibezi kilitoka tu hapo. Hey, hey. Kumbe jamaa Kuna mtu chini ya kitanda, na venye amejiingiza kwa kitanda juu haina nafasi sana, kichwa ameweka huko mwisho, tumiguu amefinya finya, then akajikunja ni kama tu ile bend over fulani, so haga ndio ilikuwa na nje. Mimi yote yote nimedunga, ya kwanza ni alijikaza akatoka sauti ni kama kamnyama, kumbe nilidunga hii ya pili, sasa akashindwa kuvumilia, akatoa bezi yote. Ah, bro. Na hawezi toka juu sasa tayari ameogopa, anadungwa tu kwa haga. Nikachukulia nikaona ni mtu. Nikamchapa kwanza teke mzuri, alafu nikamuuliza, boss, usitoke hapo ndani, ukitoka na kudunga dunga kwa hiyo haga ni raru yote. Unajua uko kwa nani? Kwa madam. Nikamwambia yeye ni kwa madam, hujakosea. Alikwambia kona chali ama bwana ama nini kitu kaa hiyo kwa relationship? Ati eh. So unanijua? Jamaa na ujinga akakuwa muone akasema eh, lakini pole pole akilia. Nikamwambia sasa makosa yetu inakuwaga hivyo. Mimi najua mademu wengine wanadanganyanga mtu hawana relationship ama ime break ama it's not working, ndio maana unaenda. Unaingia kwa hii box. Sasa huyu alinijua, huyu kumbe amekuwa tu nikitoka yeye anakuja, nikipiga shot mbili, yeye anakuja kumalizia tatu ya nne. Mama analala safi. Ah, nenga kendo. Ei, keuo direct maji. Boss, mama ameanza nduru. Cause mama haezi ni control, ako uchi, haezi vuka hii side nyingine cause pali nimesimama ndio anaweza vuka hii side nyingine achukue pali nguo zilikuwa. So mama amesimama exactly kwa mlango, ako uchi. Ameanza nduru cause pia damu inamwagika, nimedunga haga ya mtu. Huyu nimemdunga naye analia, anasikia sasa uchungu, damu pia inamwagika, amekuwa na wasiwasi. Na venye pia ameingia ndani, amejivuruta, ameingia mwisho wa kitanda, amefinyana na vitu, hata kutoka ni kama inabidi tumvurute tena. Boss nikasikia amesema, nisamee, nisamee, we nitakupatia 50,000 cash. Haki nisamee, sitarudia, sitakuja hapa. Nikamuuliza, oh boss, uko na 50K? Eh. Boss, unajua kushonwa matako ni pesa ngapi? Sijui, sijui, sijawahi. Nikamwambia sasa fanya hivi, hiyo 50K utashona matako. Nikamkata tu haga vizuri tu, na ni kama venye wembe ukata tu kidogo, yani si sana. Nikamwambia toka, enda. Ng'ombe ya mtu alitoka hapo ana bleed na akachomoka mbio. Phew! Uchi, mama ni nani? Half Kikuyu, half Kalenjin. Mama akachomoka akafuata mzee wake. Kwa sasa hiyo time sasa mimi nimeachwa. Yeye ni kuachwa, ukiachwa achika my friend. Hapo nilikuwa nimeachwa mbaya sana. Mama pia akachomoka, watu wanashtukia tu, watu kwa stairs, uchi mwanaume, rrr, mwanamke na ana bleed, mwanamke nyuma anafuata. Rrr. Problem ni this guy had a car, lakini the car amepark kitu 100 to 200 meters away. Kuna place ya kupark. So amepark huko gari. So alichomoka akienda kwa gari yake direct. Watu sasa unajua wanashtuka kwa barabara, wanamwachia barabara. Mimi nimezunguka, nimesema siwafuati, nimesimama kwa balcony. Wachomoke wakafuata mbio na place mimi niko juu, niko kitu kama 7th, naona kwa hiyo barabara ni straight mpaka pale wanaenda. Na wanaona kimbia, mwanaume ameenda. Mama amemfuata. Wote uchi wa mnyama, my friend. So the guy went up there, akaingia kwa gari yake, ndio mama anamfikia tu hivi, akafunga milango yote, akaingia kwa gari yake ana bleed, akaamua kudrive away, akapiga kwanza mama ngumi, nasikia alimpiga juu mama alikuwa amemfikia kiasi. Jamaa ana mbio sana juu ana kitambi, mama ni mslim, kitu portable. Then mama akabaki ako place, believe me, hiyo place alikuwa ni mabama nini, hakuna mtu anaweza mpe nguo, na ni kwa barabara na inashikana na main road. Ah, from there alienda wapi? Then kikatwacho tako pia alikwenda wapi? Hospitali gani? It's your boy Bearner Jay, of course.
Hey, yo, Jay.
Until next time, subscribe, hit the notification button, and follow us all over the social media at Bearner Jay, House of People. Karibu sana.